Hii ni video maalum kwa watoto wote wa wakulima wanaoitazama video hii. Kwa hiyo wewe kama umetoka familia za kishua, unaweza tu kupita zako kasoro ukaendelea kula baga. Tuache tuna kikao hapa watoto wa wakulima. Sasa elewa kwamba unapokuwa umetoka kwenye hizi familia zetu za kuungaunga, hakuna connection, hakuna mitaji, elimu zenyewe ndio hizi, yani ili usome lazima wazazi watukue huku na huku kwenye vikoba walipe ada uweze kutoboa. Sasa huu ni ukweli mchungu kwamba unazaliwa ukiwa ni 3-0, yani dunia imeshakupiga goli 3, unatakiwa usawazishe alafu uongeze ushinde goli 5-3 ama 4-3. Huu ni ukweli kwamba tunakuwa kwenye mazingira ambayo tumekuwa kwenye scarcity mindset sana, yani hakuna abundance. Nyumbani wago unasikia madeni tu, unasikia wazazi wakigombania mambo ya fedha tu, fedha zitoshi, ada haitoshi, chakula hamna budget, yani ni vurugu. Wakati huo watoto wakishua, chukulia tu mfano jamii za Waarabu, jamii za Wahindi. Mtoto anatoka shuleni anaenda dukani kujifunza biashara. Mtoto anatoka, yani maisha yako tofauti kiasi hicho. Yani wewe huku una struggle na mlo, unasikia wazazi wakistruggle kulipia ada, mwenzako akitoka huku anaenda dukani kujifunza biashara. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo tunakuwa. Kwa hiyo ili uweze kutoboa kwenye mazingira kama haya, lazima ujifunze hizi codes tatu ambazo zitakusaidia sana kuweza kubadilisha maisha yako. Namba 1, kuwa bora kwenye kitu unachokifanya kuliko mtu mwingine yote ule. Kama ni mtoto wa mkulima unataka kubadilisha maisha yako, hakikisha unakuwa bora as much as you can. Fanya mazoezi sana, soma kila kitabu, soma kila program, tafuta kila mentor, fanya kila unachoweza ili watu watamke jina lako kwenye ujuzi unaofanya. Kwa ya pili, hakikisha kila mtu anakufahamu kwenye kitu unachokifanya. Jenga brand yako mtandaoni, tengeneza content, usiogope macho ya watu. Aibu waachie watoto wa kishua wanaokula baga kule. Sisi hapa kwenye kikao hautakiwi kuwa na aibu kwenye kitu unachokifanya. Uza, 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 tengeneza content, kuwa mbele ya watu. Kadri watu wengi wanavyokutizama na kukufuatilia, ndivyo uwezekano wako wa kufanikiwa unavyozidi kuongezeka. Na la tatu na la mwisho, lazima ikae kichwani, hakuna mtu anayejali kuhusu wewe. Sio baba, sio mama, sio mjomba, sio watu wa kanisani, sio watu wa msikitini, sio serikali, sio kiongozi, hakuna mtu yeyote yule. Ni wewe peke yako ndio uko responsible na maisha yako. Ya own na ujipambanie. Hizi codes zitakusaidia kutoa magetoni na kufanya kitu chochote kile unachotaka kukifikia kwenye maisha yako. Nakuamini sana.